Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV na mdau wa burudani hasa Bongo Flava na muziki wetu kwa ujumla. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Matumaini yangu na ninachokiamini ni kwamba hu mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Ungana nami sambamba katika kila video ambayo Hatua TV tunahakikisha inakufikia popote pale ulipo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kulia kwa screen wako, lakini pia juu kabisa baada ya kubonyeza maandishi hayo utaletewa option ya kugusa kengele. Yes, kuna kengele imeandikwa all notification, utaigusa hapo hapo, itakuwa unajumuisha video zote tunazopandisha hewani, basi zitakufikia popote pale ulipo. Lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii. Instagram ni Hatua TV kwa wale wanaopenda kuchati, yes, Facebook, Instagram, lakini pia kwa wanaopenda kuchati direct na WhatsApp kwenye ukurasa wetu wa Instagram utakutana na namba zetu ya WhatsApp, lakini pia Facebook Messenger tutapokea ujumbe wako. Jina ni hilo hilo, Hatua TV. Jana nilikuletea habari ambayo Mwijaku alijaribu kugusa baadhi ya watu kujifunza vitu kutoka kwa Maua Sama ambaye ni msanii mkongwe tuseme kidogo kwa sasa kwa mabinti ambao wame katika kalia yake, katika level yake na muda ambao yeye ametoka, basi kuna mabinti wengi sana ambao walitoka, wengine hawakusustain kiasi hicho, lakini yeye mpaka saizi bado yupo na sisi naye pia licha ya kuwepo na kuendelea kumwombea mema, lakini pia yeye mwenyewe kuendelea kupambana, lakini ameshare nasi story ya kutamani mpaka kuacha muziki, kukata tamaa kabisa kwa changamoto za hapa na pale ambazo amewahi kuzipitia katika kalia yake. Tunafahamu muziki, watu wengi wanasema ni stress. Yes, iko hivyo, hasa kwa mabinti wanakuwa na changamoto nyingi zaidi, ukiachilia mbali hizi rushwa ambazo hazina maana, lakini pia hata wao wenyewe kuwa managed na mtu inakuwa ni kazi, kwa sababu wanasema ni gharama kubwa sana kusimamia msanii wa kike kuliko msanii wa kiume. Sasa baada ya kuachia nyimbo yake ya Cheat, ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepokelewa vizuri sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na tumemuona kabisa msanii mmoja nguli kabisa Timbaland kutoka Marekani alicomment kupitia ukurasa wa Instagram, lakini mpaka kule YouTube ndio miongoni mwa watu ambao wameview kile ambacho amekifanya Maua Sama. Sasa ametujuza siri hii ambayo nami nataka nikujulishe hapa na baadhi ya maoni ya wadau ambao wameyatoa kwa Maua Sama. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha yake, alafu akaandika yafuatayo na nukuu: mashabiki zangu nyie ndo kila kitu kwangu, mmekuwa na mimi mpaka leo. Nilishajaribu kukata tamaa mara nyingi, lakini nimeshindwa kabisa kabisa kuacha muziki. Nimeona bado mnanidai. Ndoto iliyopo ndani yangu imekuwa kubwa zaidi, naendelea kuipambania. Thanks for the support and love. Let's go global now. Akimaanisha kwamba asanteni kwa kuniunga mkono na upendo. Sasa twende kimataifa sasa. Anasema nasoma comments zenu na ahidi sitowaangusha, sitakengeuka tena. Akaweka alama ya kucheka, and I promise you that, kwamba nawaahidi hicho. Nawapenda sana, keep on streaming Cheat on all platforms. Have a great week and enjoy. Akimaanisha kwamba anawapenda sana, waendelee kusikiliza muziki wake ama wimbo wake mpya unaoitwa Cheat katika nyanja zote za kununua na kuuzia muziki hasa za kidigitali, na amesema endeleeni kuwa na wiki njema afu furahieni. Sasa yeye alisema atasoma comment za wadau ambao watajitokeza juu ya hiki ambacho yeye amekizungumza, na bila kusomea baadhi yao ambao wamejitokeza. Kwa mfano huyu anaitwa Mafingerprint, yeye akasema ha, akaweka alama ya love na makopakopa, akasema girl fine, kwamba ha girl fine, kwamba yeye mwenyewe Maua Sama mwanamke, I mean mrembo, I mean binti ambaye yuko sawa kabisa. Mwingine akasema next level, wabongo hawaelewi, kwa maana ya kwamba huyu ni hatua za mbele zaidi.
Kuna huyu naye akampigia makofi kabisa, ina maana anashangilia. Huyu anasema hustlers never quit, akaweka alama ya kunyanyua mikono. Lakini mwingine akasemaje? Akasema kiuhalisia Maua Sama unastahili kuwa hapo ulipo, wala hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu kuna watu wengi pia wanakutizama wewe dada Maua. So ni baadhi ya comment hizo, lakini mwingine huyu hapa anasema kwa mara ya kwanza tangu nimekusikia ukiwa na mheshimiwa naibu waziri, nilijua kuna kitu kikubwa sana ambacho tunaenda kukitengeneza. Sijui ulipotea wapi kwenda kuanza kuimba mapiano na wewe. Of course si mbaya na wala si kosa. Anyway, asante kwa kuwa umerudi Maua Sama tuliyekuwa tunakumisi. Naona ni ujumbe ambao umekuwa na reply ama majibu mengi sana kwa wadau wengine. Of course kwa taarifa hii sasa ni wazi kwamba Maua Sama amedeclare na amekubali kwamba alikengeuka, aliondoka kwenye laini yake, na saizi sasa anawaahidi mashabiki zake, wafuasi wake, wa Tanzania wote ambao wanamuunga mkono kwamba waendelee tu kumuunga mkono, na yeye mwenyewe anawashukuru kwa hilo, kwa sababu anaenda kimataifa zaidi kwa sasa. Anaamini huu ndio muda sahihi kwa yeye kwenda kimataifa, kuiwakilisha Tanzania kimataifa, lakini pia kuendelea kufanya vizuri zaidi katika nyanja tofauti tofauti za muziki wetu huu wa Bongo Flava. Kiuhalisia, ukitaja wasanii wenye uwezo wa kuimba nchini Tanzania huwezi kumwacha Maua Sama ukizungumzia mabinti, yani utakuwa hujaifahamu kabisa Bongo Flava. Nikikunukuu moja kati ya kauli ya Sky anasema Maua ni miongoni mwa kina dada ambao ni wakali na wanaweza kuogopwa zaidi kwa sababu ana uwezo wa kurap na ana uwezo wa kuimba vile vile. Tunafahamu ile ngoma ya Si Kwa Ubaya ya Bwana FA pamoja na Harmonize. Ye mwenyewe pia Maua Sama aliirudia in terms of rap version na aliua vibaya mno, kaflow vizuri kabisa na chorus kaua mwenyewe. Ni kitu ambacho Sky anapaga maua mengi sana Maua Sama, na kama jina lake lilivyo kwamba huyu akiamua kurap anatengeneza chorus mwenyewe alafu ana rap mwenyewe, anaweza kawa ni mtu mnoma sana. Na tunafahamu kabisa R&B ni mtoto kabisa wa hip hop, ni watu ambao hawaachani sana, na Maua Sama kwenye R&B huwa ananyosha kupita kawaida. Kila laheri Queen huko unakoenda, kila laheri kwenye ahadi ya safari uliyotuahidi ya kwenda kimataifa. Tutafurahi zaidi angalau tuwe na majina mengi kidogo kimataifa, si ya kiume tu bali hata na wanawake waanze kuchomoza. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni yapi? Acha comment. Una kipi cha kumwambia Maua Sama? Pia acha comment hapo chini. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, na wewe kama umeipenda basi usisahau kulike hapo na kushare vile vile katika groups ama kwa mashabiki ama watu ambao unaamini wanapenda muziki.